Na Kalonzo tumekuwa na nafasi kuingia kwenye serikali wakati hali ya uchumi ilikuwa mbaya zaidi, tukiwa na marehemu Mwai wa Kibaki. Tuliingia kwenye serikali tukapata hazina kilikuwa karibu ni tupu, lakini tulikuwa tumeshatoa ahadi kwa Wakenya ati tukiingia kwenye serikali tutaleta masomo ya bure ya shule ya msingi. Wakati hiyo Kibaki alikuwa amepata ajali, ako kwa kitanda, lakini akisema tuliahidi na mpaka tutekeleze. Tukasema mara moja, tuliingia kwa serikali Januari, na Januari hii tukatangaza free primary education. Kukawa na shida, manake watu wengi waliingia, walirudi kwa shule. Hata yule mwingine Bwana Marube alikuwa miaka 84 ameingia kwa darasa, darasa zimejaa, watoto wanasoma chini ya mti. Lakini tukatekeleza na tukatafuta mbinu bila kuongeza ushuru, na tukatekeleza hiyo mpango tulikuwa naye. Watoto wakaanza kusoma na hiyo ikaendelea hiyo mpango yote. Lakini sasa hao jamaa wamekuja wakasema ati oh, tumeingia kwenye serikali hazina ilikuwa tupu. Hapana, ukiweza kulinganisha na vile tulikuwa naye wakati ile ingine. Lakini sasa mwaka mmoja na sasa ni miezi 18, hiyo hazina imekuwaje? Kitu ilikuwa ni ya kwamba wale jamaa walikuwa hawana mpango. Tulipokia na Kibaki hatukuongeza ushuru, hatukuongeza ushuru, tulipanua hiyo neti na pili tukaziba ile nyungu. Tulipata kama hiyo nyungu kulikuwa na nyufa mingi zaidi, tundu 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 ilikuwa inavuja, hata ukimwaga hapa ndani yote inatiririka, tunatoka huko chini. Hizo tundu tukazibaziba hapa na pale na pale, na nyungu ikaanza kujaa na pesa. Sasa wakati hii jamaa anasema ati ongeza ushuru, naongeza ushuru, lakini yote inaingia toka mfuko ya watu. Hii nyungu inavuja. Kwa hivyo hata ukiongeza ushuru mara ngapi, hakuna chochote ambayo itafanyika. Ushuru sasa imekuwa mwingi zaidi. Tulikuwa tunasema ati punda imechoka. Nasema sasa punda imeanguka. Si punda sasa imeanguka. Mzigo imekuwa mzito sana, punda sasa imeanguka. Sasa mnajua nyinyi mlikuwa kwa barabara. Wakenya wengi walikuwa kwa barabara. Tukasema tuzungumze. Tukaweka ile kamati ya NADCO. Kalonzo akawa kiongozi wetu kule. Wakazungumza. Sisi kama Azimio tulikuwa na maneno manne muhimu. Mambo ya ukaguzi ya ile nyungu sava pale ambayo kura iliingia ifunguliwe, ionekane, ikaguliwe. Pili, tulisema tunataka mambo ya IEBC, hii halmashauri ya uchaguzi, tushirikishwe tukiunda upya. Tatu, tulisema wawache mambo ya kuingilia kwa vyama vyetu ya Azimio. Manake Azimio ndio ilikuwa ni chama kubwa zaidi, muungano kubwa katika uchaguzi. Tulipata viti 175 kwenye bunge la chini. Wao walipata 163. Kwa hivyo majority coalition ni Azimio. Lakini wakaanza kununua vyama vyetu. Wanaruka wanaenda ngambo ile nyingine, ngambo ile nyingine. Mmoja kaenda inaitwa UDM, nyingine JIPA, wakaanza kurukaruka. Maana yake wanapewa rushwa. Tulisema tunataka ikiwa kama wewe ulichaguliwa kama MCA au MP katika chama moja, ubaki kule kwa miaka 5. Lakini kama wewe umeshikwa na umalaya, unataka kufanya kitendo cha usharati, kuvuka mpaka, rudi kwa wananchi. Turudi nawe kwa wananchi, Upigiwe kura upya, kuchaguliwa sawa sawa. Alafu yale ndio ilikuwa ni alafu, lakini muhimu zaidi ilikuwa ni gharama ya maisha. Gharama ya maisha ipunguzwe. Tulisema hayo maneno matatu, manne. Kabla ya hiyo maneno manne, Kalonzo na timu yake walifaulu, wakakubaliana kwamba ile nyungu saba itafunguliwa. Pili, wakafaulu ya kwamba mambo ya IEBC tutashirikishwa. Hawezi mpaka mimi na Ruto tukubaliana chama ni nani na wanachama ni wakina kina nani. Tatu, wakakubaliana vile vile kwamba kama wewe unataka kuvuka mpaka uende ngambo ile nyingine, rudi kwa wananchi upigiwe kura upya. Pale ambayo hawakukubali ni mambo ya gharama ya maisha. Hiyo walikataa katakata, ati hiyo hawataki. Tukasema sasa hiyo ni deni. Mimi nikamwambia Kalonzo, kubalini hiyo ya tatu wamekubali, hiyo moja ambayo imebaki tunazidi kuwadai. Lakini hiyo tatu ambayo wamekubali tuendelee nayo. Si wengine wanasema Kalonzo amerudi mkono mtupu. Hapana. Amerudi na mkono, kikapu ilikuwa imejaa, moja peke yake nilibaki. Na hiyo ni deni yetu. Tunazidi kuwadai hiyo mambo, bado tunazidi kuwadai mambo ya gharama ya maisha wakati huu. Tena mimi niliwaambia hao ya kwamba msipokubali, unajua hapo mbeleni bado tuko na ile silaha itaweza kurudi tu. Kwa hivyo walifanya kazi muhimu zaidi Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo na mimi tumekuwa marafiki na tumefanya pamoja sana. Watu wengi wakiona Kalonzo wanatembea na Eugene au na Oparanya, wakiona ngali wengine, oh, Azimio inasambaratika. Azimio inasambaratika. Kwenda Raila na kwenda kwa mambo ya recruitment ya wanachama wa ODM, oh, Azimio sasa inasambaratika. Hapana. Kila chama ndani ya Azimio wanajua kazi yao. Kama Wiper iko na nguvu ile ya Eugene, DAP, Jubilee, ODM, kama vyama hivi viko na nguvu, ndio Azimio inakuwa na nguvu. Kwa hivyo sisi kama wana ODM tunataka a strong Wiper. A strong Wiper, DAP, Jubilee, ODM equal to a strong Azimio. Sasa hatukakataza Kalonzo anaweza kwenda, aende huko Meru, aende kule pande ile ya Kitui, aende kule Western, aende Nyanza, aende Pwani, anahubiri mambo ya Wiper, na wakiingia mambo ya Wiper vile vile anaongea mambo ya Azimio. Kila mara mimi naenda naongea mambo ya Azimio. Kila sisi tuko pamoja. Ati yo Kalonzo anatangaza anasimama na baba namna gani? Ati mpaka baba asimame kwenye nia? Pana. Tutakubaliana. Mimi kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Mimi nimesema mimi sijatoka kwa siasa. Wakati nitakuja ambapo mimi nitasema, sisema namna hiyo. Na kama sasa ile Raila kama yuko mara ile nyingine nilienda Amerika wakasema baba hold your way. Baba hold your way. Mara hii nyingine kama mimi nimetoka siseme baba hold your way. Maana kama Kalonzo yuko in charge, si yuko in charge. Sasa kwa in charge tu. Kwa hivyo mimi nataka watu wasubiri. Sisi wanaazimio tutaongea sawa sawa. Tutaelewana tu. Tuko hapo na Eugene vile vile anataka. Hiyo Oparanya anataka. Wajackoyah anataka. Martha Karua anataka. Lakini tutakuwa tuna candidate moja. Sawa sawa?
Si sawa sawa? Mradi ya kwamba Azimio ishike hatamu ya utawala katika taifa letu. Si sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione mkono hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.